Hali ya namna hiyo. Lakini pia tunasema nukta ya tatu ya kuota ndoto ya panya usingizini, sema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona panya wengi sana sana wanacheza ndani ya nyumba yake, cheza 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 kuna huku, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Maana yake riziki zako zitakuwa nyingi sana sana, kwa kuwa panya huwa wanakusanyika pahala penye kuwa na riziki. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota panya usingizini, tunasema faratu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuota panya ndani ya nyumba yake na kumtupa, yani kamtoa panya ndani ya nyumba yake na akamtupa nje. Katika hali ya namna hiyo ukaota hivyo, basi ndoto yako inakujulisha haya yafuatayo kwamba ni nyumba hiyo itapungukiwa baraka na itapungukiwa na neema hizo. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya nne ya ndoto ya kuota panya usingizini. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota panya usingizini, tunasema faaratun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamiliki panya, yani wale panya unawamiliki kwa maana kwamba unawafuga panya wengi sana, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utamiliki mfanyakazi, kwa kuwa panya anakula vyakula anavyokula mwanadamu, na ndivyo hivyo mfanyakazi naye huwa anakula chakula anachokula bosi wake. Kwa hiyo unapoota unamiliki panya, basi maana yake utapata mfanyakazi. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota panya usingizini, tunasema fa'aratun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kawaona panya weusi na weupe, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba hiyo maana yake ni usiku na mchana, kwa sababu panya mweupe anajulisha mchana na panya mweusi anajulisha usiku. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kumuota panya usingizini, tunasema fa'ratun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa panya anatafuna nguo yake au anatafuna mguu wako, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, na maana yake ni kwamba anakujulisha yale matatizo ulionayo. Yaani huyo panya huyo uliyemwota hivyo, maana yake ni kwamba anakujulisha matatizo uliyokuwa nayo au matatizo ulionayo sasa hivi ni haya. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kumwota panya usingizini, tunasema fa'ratun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuua panya, umemuua panya, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utamfukuza mwanamke muovu, ndiyo maana yake. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kumwota panya usingizini.